Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na brother hapa Dominic Salamba. Tunazungumza trending story kwenye soka hivi sasa, na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila ambapo tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana tuzungumze soka. Brother Dominic Salamba, habari?
Salama kwako?
Safi, mimi niko shwari kabisa bwana.
Unaona uko vizuri.
Niko vizuri kabisa. Sasa kitu ambacho nataka tuzungumzie bwana, naona topiki kubwa kwa upande wa Simba hivi sasa, naona wazungumzia basi. Nataka tuchambue basi kwenye klabu kama hiki ambacho kinazungumzwa imekuwa ajenda, linaongeza thamani gani ya klabu?
Kwanza hiyo topic mimi nilishaifunga. Niliifunga kuijadili kwa sababu niliona kwamba haina mashiko makubwa ya kuweza kutrendi kwa muda mrefu. Ilikuwa ni jambo tu la kuweza kuangalia kama ni basi jipya au sio basi jipya na kwa nini sio jipya. Basi baada ya hapo mengine endelee, lakini ilikuwa ni story ambayo ilichukua muda mrefu na kuweza kupay attention kubwa na kufunika baadhi ya story ambazo nafikiri zilikuwa zina umuhimu zaidi. Ukiangalia tuna vijana wetu wa Serengeti wale kutoka kwenye hatua ya fainali ya michuano ile ya vijana wakikosa kombe katika changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini pia tuna saa hizi tunakwenda kwenye World Cup. Kama nchi lazima tuweze kupay attention na kuweza kuona wenzetu nini wanafanya. Huwezi kujua baada ya miaka mingapi tutakuja kuandaa michuano hiyo. Lakini pia mwakani tuna AFCON naona ambao tuna sisi ni miongoni mwa host wa michuano. Kwa hiyo nifikiri kwamba kuna ajenda nyingi za kuweza kuzungumza zaidi ya basi. Ila kwa sababu umeniuliza niseme tu kwamba basi ni sehemu ya facility za club. Facility ambazo klabu inakuwa nazo ambazo kazi yake ni kuweza kurahisisha safari za timu. Ni utaratibu wa kawaida. Zile safari ambazo pengine timu haitaki kutumia ndege, basi natumia basi. Na mara nyingi inakuwa ni sehemu ya kufanya matangazo ya wale sponsors ambao timu wanakuwa yuko nao. Unaona pale kuna sponsor watakaa pale mbalimbali, ili basi lilikuwa linapita, wanatoa visibility kwa wale sponsor ambao wana support timu ya Simba. Lakini pia ni sehemu ya kuweza kuonyesha wealth of the club. Kwa sababu kama ingekuwa ni kitu ambacho cha kawaida tu, leo ungekuwa hausikii kwamba pengine katika labda ligi ya Uingereza timu gani ambayo ina basi kali. Maanake hiyo ni kuonyesha how rich you are. Nafikiri ni timu ya Manchester United ni timu ambayo inashikilia basi la thamani kubwa katika ligi ya Uingereza. Sasa hiyo tujue kwamba Manchester basi lao lina thamani kubwa, tayari ile thamani value imekuwa imefanya nini? Imepanda ya hiyo klabu na watu wataanza kuirate katika mazingira ya juu. Lakini pia hata kwenye negotiations za kuingia mikataba tayari unakuwa una factor nyingi ambazo zina kufanya wewe bei yako isiwe ya kawaida. Kwa hiyo ni baadhi ya indicators au element ambazo ukizikusanya ndio zinaweza zikaonyesha kwamba hii timu ipo katika daraja lipi. Ndio maana kuna branded, unakuta si kuna Marco Polo, kuna sisi hizo Marco Polo Scania, si kuna Yutong, si kuna nini, kuna Irizar na nyingine nyingi, kwa maana kwamba kuweza kuonyesha hii ni timu ya namna gani, ipo katika level gani. Kwa hiyo ndio hivyo tu, lakini so far so good. Unaweza hata ukaamua kutumia Costa, ukatumia lori, lakini wakati unatumia unaangalia pia na usalama wa wachezaji wako, je, watakuwa comfortable katika usafiri wakiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo linachukua vitu vingi, lakini kubwa ni sehemu ya facility, lakini pia ni sehemu ya kuweza kusaidia timu iweze kuwa comfortable wakiwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutimiza majukumu yao.
Kwa hiki ambacho kinazungumzwa hivi sasa, tumeona upande wa pili wao Young Africans mbio zao, yani wamewekeza maono yao zaidi kwenye ubingwa. Maswali ambayo wanauliza Simba kusherehekea basi na swala la ubingwa, unadhani kwa wao walivyoiweka ilikuwa ina umuhimu sana kuzungumziwa kwa wakati huu?
Yaani hapa ukisema Simba anazungumzia basi, Simba hajalizungumzia basi, ila wadau wamelizungumzia basi la Simba. Si unaelewa? Yaani kusema kwamba pengine Simba ndo alianza kulizungumzia. Sasa baada ya kuona wadau wanazungumza, ndio ikabidi watoke sasa kuweza kudefend, ndio utaratibu wa kawaida. Sawa? Ukiona watu wanazungumza lazima utoke nayo kuweza kuhalalisha kwamba niko sahihi. Kwa hiyo kilichotokea Simba, watu wake wengi walikuwa wanajaribu kudefend kile ambacho watu walikuwa wanakikosoa kwamba hakiko hivyo. Nyinyi mbona hamna hiki, hamna hiki. Lakini kama ingekuwa watu hawajalikosoa, pengine usingesikia popote hiyo story. Kwa hiyo ilikuwa story baada ya kuwa kuna critics za watu wa Yanga na watu wengine wakijaribu kuhoji ubora wa basi husika. Ndio maana ikaja ikaibuka hiyo story, huyu anasema ni jipya, huyu sio jipya, huyu sio ni Irizar, Irizar Scania na vitu vingine vingi vikaibuka. Ikaja kuwa ni mada kubwa mpaka wengine tukazungumzika sana, lakini ni katika tu kila mmoja kutaka afanye kile ambacho anafikiria yeye kipo sahihi kwake. Kwa hiyo kwa upande wa Simba walikuwa wana defend, no matter walikuwa wana point au hawana point, mashabiki wengi. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga nao walikuwa wanaponda, no matter wanachokipenda kina uhalisia au hakina uhalisia. Kwa hiyo ilikuwa ni mjadala ambao ulikuja ni kama ka ushindani fulani, umepata haujapata, kizuri sio kizuri, hivyo ulikuwa umekalia hapo. Lakini si kwamba pengine Simba walifanya kwamba iweze kuwa ajenda, imeibuka tu automatically baada ya critics kutoka hasa kwa watu wengi ambao walikuwa wanajaribu kutaka kuhoji na kuweza kujua ni basi la namna gani na ubora gani na mambo kama haya.
Kumekuwa kama na mambo fulani sasa hivi yanatengenezwa, hatuwezi tukaita ajenda, lakini ndio mambo ya kwenye soka. Ona Ally Kamwe naye sasa hivi anaandika sana kwenye mitandao ya kijamii huko. Tumeona hata kuanzia juzi ameandika kuhusu issue ya kuna timu wachezaji wanadai mishahara. Simba akaenda, japokuwa kuitaja Simba, Simba ameenda kama kujidefend. Naona Ahmed Ally nayo amekuwa akizungumzia kwenye mitandao ya kijamii akiandika vitu kama hivyo. Hivi unaamini kuwa soka letu lipofikia mpaka sasa hivi timu ziko katika hiyo hali? Inawezekana mpaka muda unapita mishahara hatujalipwa.
Ni jambo la kawaida sana kwenye hizi timu. Unajua, nikwambie ukweli, hizi timu zilipata bahati ya kuwa na mashabiki wengi na kuwa na sauti kubwa na kushika hisia za watu, lakini hizi timu ni timu masikini sana. Sio nisikie kwambia, yani zimepata bahati tu ya kuwa na mashabiki wengi wengi, yani wengi, zinapendwa sana, ni kama ni imani. Wakati mwingine ukizigusa unaonekana wewe ni mtu mbaya kwa sababu zimegusa hisia za watu wengi. Yani ni big refreshment, ni pleasure ya watu wengi sana. Sasa hiko ndio kinaficha madhaifu mengi yaliyopo kwenye hizi timu, lakini kiuhalisia ni timu masikini ambazo hazijiwezi, ambazo zinategemea kusaidiwa kwa asilimia kubwa, ambazo zikiamua zenyewe ziachwe peke yake hazina utofauti na Dodoma Jiji na timu nyingine zozote. Si unanielewa? Hazina tofauti yote, lakini kwa sababu hizi zina kundi kubwa kwa ile attention, lakini kwa maana ya wealth, hivyo ukitoa leo Jangwani, ukitoa Msimbazi, wana nini kingine? Wana kitu gani? Yaani ukitoa leo Jangwani pale, ukatoa na Msimbazi pale, ukatoa, wana nini ambacho wanacho? Hawana uwezo wa kusajili katika level hiyo kubwa, hawana uwezo wa kurani gharama za timu. Ndio kuna wakati ukienda unakuta madeni yanatokea, unakuta wakati mwingine sijui, kuna wakati mwingine mpaka kuna watu wengine wanasaidia kwenye gharama za kuendesha hizi timu kwa mapenzi. Kama nilivyokuambia, timu zina watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kama kujitolea, mimi nitalipa hela ya huyu, mimi nitalipa hiki, mimi nitalipia safari hii, lakini sio katika utaratibu ule ulio rasmi kwamba timu yenyewe ina hiyo fedha. Hapana. Hata hawa wadhamini waliopo sawa, wanasaidia kuweza kupushi, lakini wanachokitoa ukireflect na demand na matakwa ya watu havifanani, ingawaje vimekuja kusaidia kupunguza ule mkwamo ambao ulikuwepo. Kwa hiyo ukisikia wanadai mishahara ni jambo la kawaida kabisa, lakini pia naona ni moja ya kwamba bado kuna safari ndefu ya kuweza kwenda. Ni kweli madeni yanakuwepo, na sio tu kwa upande wa Simba, wakati mwingine hata Yanga, wakati mwingine unakuta hata bonus hao wanakuwa hawapati. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini la kawaida kwa maana kwamba linatokea, lakini sasa ifike hatua tuone kwamba sio utaratibu mzuri kwa timu inayopambania kuja kuwa timu kubwa. Kweli ilikuwa ni jambo la kulichukulia na kuweza ku open mind ili sasa kuanza kutafuta vyanzo vya kudumu. Yaani isiwe tu anategemewa Ghalib Said Mohamed, anategemewa Mo Dewji. Tuvuke huko. Yaani tuende kitaasisi zaidi. Kuwe kuna hizo kampuni ambazo wanazitengeneza, kuwe kuna hiyo institute ambayo inaweza kurani mambo yake yenyewe. Timu ambayo inaweza ikawa ina budget ambayo inaweza ikasoma mwaka mzima. Sio, unanielewa? Ile kwa sababu zimekuwa watu hawahoji, mwisho wa mwaka mikutano ile AGM za hizi timu, wanasoma pato na matumizi wanasomewa pale, hakuna anayehoji, hela kweli hizo zipo, kwa sababu watu wamekuwa hawafuatilii. Ndio maana rahisi hata wakati mwingine mtu akaongea tu tuna bajeti yetu bilioni kadhaa. Kwa sababu mtu ameshakaa akaanza kufikiria kwamba wanasema bilioni kadhaa ndio bajeti yao, hebu tuanze kuimengenyua hii bajeti. Kama tu bajeti ya serikali watu wanaichambua. Sio, unanielewa tu? Lakini ushaona siku watu wanakaa na jambo, okay, leo Simba wametangaza bajeti yao ni bilioni hizi, Yanga ni bilioni hizi. Tukae chini sasa tuangalie sasa mchanganuo. Tuangalie vyanzo vya mapato ambao wanakusanya ni vipi. Maana mikataba sio ya siri, ni ya wazi, sio ya nani, sio nani, yote iko wazi. Tuangalie shilingi ngapi. Hiki ambacho ni kweli kipo. Twende kwenye matumizi yake. Kinafanana nacho.
Ila huko watu hawaendi, imekuwa ni oya oya tu stories zile, ukionekana unaingia huko, utaonekana unawafuatilia au utaonekana pengine wewe hivyo. Unajua eh? Kwa hiyo ndio mpira ambao tuko nao. Kwa hiyo siku tu inakuwa ndio maisha, ndio life, tunaendelea kuishi.
Hapo Brother Salamba umesema kwamba hizi timu zinapendwa na watu, lakini kiuhalisia pesa hazina, na maana zinategemea wawekezaji.
Watu sio wawekezaji, sio wawekezaji, marafiki. Unajua uwekezaji maana yake ile ni specific contract mmekubaliana, ile sio kusaidiana. Ndio maana unatoa hiki, mimi natoa hiki, tunaingia tunafanya kazi. So unaelewa? Ndio maana mnakwenda okay, thamani yetu bilioni 20, bilioni 200, mnakaa mna merge, JV, mna merge. Kwa hiyo pale ni maana kila mtu anatimiza wajibu wake. Ni marafiki.
Kwa tunaweza kusema zimeshindwa namna nzuri ya kutumia mashabiki ambao wamejaa, ukiangalia kama Simba na Yanga na mashabiki karibia nchi nzima na nje ya mipaka kutengeneza pesa.
Huo mjadala mkubwa sana. Huo tusiende kwa siku nyingine, kupata nafasi njoo nikae nikuelezee, ni mjadala mkubwa sana. Kuna faida na hasara na hii style ambayo naenda nayo. Hii style ulionayo hii ina faida na hasara. Na ndio maana wakati mwingine watu wanaibuka kutetea. Unaelewa sijui? Usifikirie wanataka bahati mbaya wale. Si hujanielewa? Yaani ukiambiwa sijui Simba adaiwa, Yanga adaiwa, watu kusema haidaiwi. Usifikirie anatoka tu from nowhere anazungumza hivi vile. Usifikirie hivyo. Wakati mwingine mpaka watu wanaandaa kipindi. Kuna vitu viko vingi hivi. Kuna namna nyingi ambazo zina kuwepo. Ni mifumo hii. Hii ni mifumo. Mifumo ambayo ipo. Kwa hiyo kama kwenye mfumo kuna ambao watanufaika, kuna ambao watakuwa hawanufaiki. Tegemea na wewe umeamua kukaa upande gani. Kwa hiyo haya mambo yapo, si kwamba hakuna option nyingine, lakini option nyingine inaweza ikakwamishwa na watu waliopo kwenye mfumo, kwa sababu mfumo ni rafiki kwao. Ndio maana wakati tulisikia Mangungu atoke, Mo Jaruti. Wafi kwa nini? Wakati timu ni wao hujuizi kwamba kuna kwa nini leo hii watu wengine wamkatae Mo, wengine wamkatae Jaruti, wakati wote kuangalia wale wakata Simba. Wao jiulize. Jaruti anaisaidia Simba, Mo anaisaidia Simba. Badala ya sasa kuwasupport, kuwafanya wawe kitu kimoja ili timu iwe na nguvu kubwa. Maana ukichukua cha huyu na cha kichanganya kikubwa, tusogee, panza kutokea huyu mara huyu wa huyu, huyu wa huyu, mara wanamdisi huyu. Kwa nini? Wewe jiulize kwa nini? Ujiulize kwa nini? Kuna jambo, yaani kuna vitu ambavyo vinaendelea. Maana mtu anakuja kuingia kwenye mifumo ya watu na watu hawakuhitaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Ni zaidi ya hiki ambacho unachokiona ukikisikia.
Malize kwenye hili ligi kuu soka Tanzania bara, nadhani mwisho wa wiki hii inaweza karejea, lakini pia kombe la dunia pia linaenda kuanza. Nini kwako hapo ambacho nakiona kuna kimoja kitakosa nguvu kwenye hiki?
Of course lazima. Hiyo ni effect ambayo kabisa siwezi kuficha. Ligi inakwenda kupoteza mvuto kwa muda. Ilikuwa ni ligi nzuri sana ambayo ingeweza kutupelekea ushindani katika mechi za mwisho kwa sababu ya ile tight mark iliyopo kati ya Simba na Yanga na pressure ya ubingwa wenyewe. Simba wamekuwa katika kiwango kizuri siku za karibuni hapa, intensity yao ni nzuri, timu inacheza vizuri sana ya Simba, wanapushi, wanalazimisha matokeo, kila mmoja amewaka. Yanga still bado ipo katika level ambayo ni wakubwa na ubingwa, wanatumia ukubwa wao. Kwa hiyo pana kamtifuano fulani hapa kazuri ambako kama ingekuwa sio haya mambo ya kuinteract na World Cup, pengine tungeshuhudia kuona ligi nzuri sana na ingeweza kwenda kutoa credit kubwa hata kwa ambao wanahusika na kurusha hii michuano, wangepata coverage kubwa na nzuri. Lakini baada ya interference ya World Cup, tena World Cup ambayo inaonyeshwa na media kubwa ya Tanzania na nyingine za nje, ligi inakwenda kuwa yani from two kwa dunia kwenda kuanza, ligi inakwenda kupoteza mvuto.
Neno lolote la mwisho Brother Salamba, nini kipi ambacho
Umeona hata Arsenal amechukua ubingwa wa Uingereza, wakati walifanya party mashabiki kwa hiari yao.
party
Ushaona lini Simba na Yanga wanachukua kombe watu wanafanya party kwa hiari yao? Kwa hiyo bado tunasukumwa na nguvu ya nje. Ndio mantiki yangu yani. Tunapenda timu nje wana nguvu kubwa.
nje una nguvu,
Ndio maana mtu kwa ridhaa yake anakwenda kufanya vijitonyama, wanakaa, wanapaka, wanaandaa mpaka party kubwa, Dar es Salaam nzima wanakutana, wanafanya. Maana yake mapenzi ya timu za nje bado yamekuwa yana nguvu kwetu. Hasa hawa hao ndio watakwenda kuangalia World Cup. Tunafuatilia.
thibitisha Tanzania mpira wa nje pia una nguvu, maana kuna watu wazungumza Kenya ndo.
Bado kwetu upo una nguvu, una nguvu tu kubwa. Kwa kile nilichokiona tusidanganye. Na kama hatuto tukibweteka Kwamba ligi yetu sio ni bora, sio ni vitu gani, tukaendelea na mambo haya ya kona kona mengi mengi ambayo watu wanayafanya, maana yake turudi kule kule kwenye Arsenal, Chelsea, Man U, PSG, turudi kule kule, kwa sababu watu hawapendi kadhia ambazo hazina msingi wote. Kwa hiyo nafikiri ni kuna cha kujifunza. Mimi baada ya kuona ile video, kuona ile event ilinifikirisha sana. Nikasema come on, kumbe tuko katika hali hii. Tulikuwa tunajidanganya kwamba Simba Tanzania sio ni Kenya, sio kweli. Wanapenda hizi timu za nje sana. Na aliye umeona vile imetokea ile ya Arsenal. Tanzania ni washindani. Ikitokea Man U akachukua ubingwa utaona the same kitu kama kile kile au zaidi ya kile kile. Kwa hiyo tamaduni ambazo zilikuwa zimepotea zinaanza fanya ni kurudi. Sasa lazima ujiulize kama ni mtu ambaye unafikiria kwamba kwa nini watu sasa wanaanza kuopt kuenda katika maeneo ambayo tulikuwa tunafikiri tumeshatoka. Kwa maana kama kuna maeneo ya kurekebisha, turekebishe mapema.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Nakushukuru pia.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana. Umesikia kile ambacho tumezungumza hapa. Pia tuwekee comment yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update za kisoka exclusive kama hizi. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye saluni zetu upate huduma safi, huduma bomba kabisa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Tupo wazi katika matawi yetu yote, Buguruni Rozana pale, pia Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada shule pale na Tuangoma kwa Sako. Bei zetu nafuu kabisa na kwenye mabango pale ukifika zinajieleza. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex na Facebook tunapatikana kwa JR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu, mteja wetu kuona akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.